Mzozo umeibuka kati ya viongozi wa TNA tawi la Nakuru na kikundi cha baadhi ya wafuasi wa chama hicho katika kaunti ya Nakuru kufuatia kile wafuasi wanachokitaja kuwa utepetevu katika afisi hiyo. Wafuasi hao ambao wanataka uchaguzi wa viongozi wa tawi hilo uandaliwe, wanadai kuwa viongozi waliopo sasa hawakuchaguliwa na kwamba usimamizi uliopo si wa kuridhisha. Kamche Menza anaarifu.
Ni baadhi ya wafuasi wa chama cha TNA Nakuru walioandamana hapo jana wakitaka kuondolewa kwa viongozi wanaosimamia chama hicho tawi la Nakuru, wakidai utepetevu katika ofisi hiyo pamoja na kupinga uhalali wa viongozi hao.
Kama ofisi imefungwa. Na ninatangaza kina Oro na Sakaja, hebu mtangaze uchaguzi wa chama haraka iwezekanavyo. Kama haichaguani ni chama, itakuwa ni chama gani? Chama haina mwelekeo sahihi.
Sisi tunataka wale juzi waliwekwa, tunataka kupigana na hao mpaka watoke. Kuna watu watatu wanne waliwekwa. Saa ile tulikuwa kwa matanga.
Mapema hii leo viongozi wa TNA tawi la Nakuru walifika kuyaweka bayana madai ya wafuasi hawa, ingawa walikumbwa na wakati mgumu.
Kwa nini hamkutaka tufanye tukiwa wote ndani? Because hawa ni mikora. Hii ni mikora. We directed them. Tunataka kujua mlifunga gate. Mlifunga gate.
Wakiongozwa na mwenyekiti Samuel Githaiga, viongozi hawa wamepuzilia mbali madai hayo, wakidai kuwa wao ni viongozi halali na kwamba kundi hilo linapania kudhoofisha chama katika eneo hilo kwa manufaa ya baadhi ya wanasiasa katika eneo hilo.
Those ladies who are making noise there, definitely they have been paid. And I understand yesterday they were given a lot of money. They were being given money. Where did this money come from? And therefore, somebody is trying to scuttle TNA.
Vilevile Githaiga amekanusha madai kwamba ofisi hiyo imezembea na kwamba shughuli zinaendeshwa ipaswavyo.
The head office has been organizing itself to bring the secretariat and the people who are supposed to operate in this office. We, as we are, we are just a board.
Kamche Menza, KTN, Nakuru.